Hamna kujisaidia na mfunga Pampers. Hamna mtu ananisaidia mimi.
Ni mtoto wa jinsia gani?
Wa kiume.
Na mara baada ya kwenda kwenye dawati wamekwambiaje?
Niko nipeleka tu kwa maskari, hamna mtu anafuatilia kesi yangu mimi. Mpaka natishiwa kuja kuuawa juzi, mtu amekuja na panga nyumbani kwangu.
Anayekutishia ni nani? Anayejaribu kukutisha ni yupi hasa? Kwa nini anakutishia?
Anayekutishia ni nani madam?
Ili tujue tulisolve.
Ni nani? Ni nani kwako? Ubini wako
Niliwashtaki watoto waliomlawiti mtoto wangu,
washtaki. Waliomlawiti mtoto wako ni nani? Ni nani kwako? Jirani.
Majirani, ndugu.
majirani.
Jirani.
Ndio,
Mtoto wako ana umri gani?
ana miaka 3.
Miaka 3.
Tupe tukio la huyu aliyekuja na panga nyumbani, yaani alikuja kwa namna gani?
Alimlawiti kwa
Na kwa nini akutishia?
Alikuja usiku akanigongea mlango nikamfungulia. Akaniambia nitakuua, wewe ndio unatumaliza watoto wetu mtaani, na mtoto wangu mimi analala tu kitandani. Wamemharibu mtoto wangu na hamna mtu ananiangalia. Wameniharibia mtoto wangu.
Nimeongea na yule polisi pale.
Madam, hebu tuelezee kidogo.
Wameniharibia mtoto wangu. Ameniharibia mtoto wangu.
Sikia, geuka, geuka, angalia huko madam.
Ameniharibia mtoto wangu.
Sikia madam. Sikiliza basi, maelezo yako ndio kila kitu. Geuka hivi. Sikiliza. Huyo mtoto wako alilawitiwa kwenye mazingira gani? Hebu tueleze. Eleza, tujikaze kidogo tuelezee. Alilawitiwa kwenye mazingira gani?
Mimi nilikuwa naumwa, nilifanyia operation, nalala ndani. Mtoto wangu anaenda kucheza hapo nje. Wanamchukua mtoto wangu anaenda kumfanyia vitendo vya ajabu. Mwisho wa siku mtoto wangu anajinyea tu. Mpaka sasa ajisaidia damu, nampeleka kituo cha polisi, nikapewa PF3, nikaenda hospitalini. Kesi yangu haifuatiliwi, hamna lolote, ni kuzungushwa mpaka sasa hivi naelekea miezi 3.
Ulijuaje kwamba ni wao? Huyo mtoto
Mtoto wangu anaweza kuongea mwenyewe.
kwa alisema.
Aliwasema na anawataja, na hata ukimwambia kila mtana anaongea na anasema. Na mpaka mtoto wangu anamwekea uchafu kama wa mdomoni, mpaka anakuja kutishiwa maisha.
Ni eneo gani?
Hamna askari hata anaogopa.
Ni eneo gani?
Unachukulia tu kitu simple.
Wewe ni mkazi wa wapi? Na wewe ni mkazi wa wapi? Madam, tusaidie basi hizo data ili kwamba hii taarifa ikae sawa. Wewe ni mkazi wa wapi?
Papa Arusha.
Arusha, kata gani? Mtaa gani?
Osunyai.
Kata Usunyai. Aha.
Na kituo cha polisi ulichoenda ni kituo gani?
Ulienda kituo cha Murieti.
Murieti. Ndio.
Aha. Tukio lina muda gani?
Sasa hivi napeleka miezi 3.
Na?
Linapeleka miezi 3. Ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 22.
Miezi 3. Kiongozi wa mtaa anafahamu hili jambo maybe?
Ndio.
Yeye anasemaje?
Na kiongozi wa mtaa amechukua hatua gani?
Aliniambia niwapeleka wale watoto polisi.
Sawa. Mimi nadhani imekaa sawa. Au kuna kitu ya kueleza hapo? Kama kuna kitu kingine unatamani kueleza, eleza madam, kwa sababu hapa ndio.
Ambacho hasa ndio kinakufanya wewe ujisikie vibaya zaidi. Ni kitu gani kinachokufanya ujisikie vibaya zaidi mpaka hali iko hivi?
Kwa sababu hamna mtu anafuatilia kesi yangu, hamna mtu anashughulika na chochote. Mtoto wangu afanyia unyama kama ule mpaka mtoto sasa hivi anajisaidia damu. Mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Polisi ulivyoenda walikuwa wanasemaje?
Yaani mpaka mtu anakuja kutishia usiku nyumbani kwako, anataka kukuua. Naenda polisi usiku, naambia kwa nini usingesubiri pakuche? Ndio uje. Mimi natishiwa kuuawa na nasema ataniua, ataniwinda usiku au mchana. Unachukulia tu simple. Mtu sasa hivi huko Ulaya anakula tu maisha. Mtoto wangu anateseka, watoto wao wanaenda shule, mtoto wangu namfunga Pampers.
Sasa ulipokuja hapa nini kimetokea mpaka ukaanza kulia sasa?
Naona wanisikilize.
Au kusikiliza? Umewaeleza hivyo hivyo kama ulivyotueleza.
Wapi ambapo haujasikilizwa?
Nimwaeleza, nikamwambia naomba ukutane na mkuu wa mkoa nimueleze kwa sababu mtoto wangu hapati haki yoyote. Hamna mwanasheria wangu anafuatilia hata kesi yangu, amenyamaza tu. Hata Arabi walininyang'anya. Ingekuwa ni watu wema wangenyang'anya Arabi, wasingeninyang'anya Arabi.
Aliyekunyang'anya nani?
Maskari.
Yaani walikunyang'anya RB katika mazingira yapi? Ulifuatwa, ulimpa pia kukurudishia?
Nilienda pale kituoni waliniita, wakaniambia huyu mtoto wako anaweza kutoa maelezo. Nikamwambia mtoto wangu anaweza kuongea mwenyewe. Wakaniambia leta hiyo Arabi, wakachukua mazima Arabi hawajanipa wala hawajaniambia chochote.
Ulivyoidai RB kurudishiwa, ipi ilikuwa kauli ya aliyechukua RB?
Sikudaigi Arabi mimi.